Rais wa Marekani Donald Trump ameitaka Israel iache mara moja kuishambulia Gaza baada ya kundi la Hamas kukubali kuwaachilia mateka na kukubali masharti mengine katika mpango wa Marekani wa kumaliza vita, ingawa halikukubaliwa moja kwa moja kuweka silaha chini. Amebainisha hayo katika mtandao wa Truth Social, ambapo vyombo vya habari vya Israel baada ya wito wa Trump vimeripoti kwamba Wizara ya Mambo ya Nje ilikuwa imeielekeza jeshi kupunguza mashambulizi ya kivita huko ukanda wa Gaza. Ofisi ya Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu imesema Israel ilikuwa ikijiandaa kwa ajili ya utekelezaji wa haraka wa awamu ya kwanza ya mpango wa Trump wa Gaza ambao unahusisha kuachiliwa kwa mateka wa Kiisrael kufuatia majibu ya kundi la Hamas kwamba imekubaliana na baadhi ya vipengele. Hamas, ambalo ni kundi la wanamgambo wa Palestina linalotawala ukanda wa Gaza, limetoa majibu yake kuhusu mpango wa Rais Trump. Hii inafuatia agizo la Trump kuliwekea kundi hilo ukomo wa muda hadi siku ya Jumapili kukubali mpango huo, la sivyo litakabiliwa na matokeo mabaya. Kwa muda mrefu Trump amejinadi kama ndiye anayeweza kuleta amani ukanda wa Gaza. Ametumia nguvu kubwa kujaribu kumaliza vita hivyo vilivyodumu kwa miaka miwili. Hata hivyo, vimeua maelfu na kuifanya Israel, ambayo ni mshirika wake, itengwe na mataifa mengine duniani kote. Maoni yako ni yapi? Nione kwenye comment hapo chini, itakuwa swadakta sana. Trump aitaka Israel kuacha mashambulizi Gaza. Hii ni VOT Media. Hamasa ni kuendelea kusubscribe katika YouTube channel ya kwetu. Subscribe, like, comment, share kwa ndugu jamaa na marafiki, ili siku zote wasiweze kupitwa na taarifa zote muhimu ambazo zinakuwa zinatoka kwetu.